Cyrus Jirongo's burial today was full of drama. Leaders castigating each other on broad daylight. And when the time for Musalia Mudavadi came, when he wanted to read the president's message, people walked out. I don't know what the Luhya people are trying to show to the president, but at the end of the day, you are the people who are going to lose. The meaning of this walkover, I don't understand it. Because if you are claiming Cyrus Jirongo was killed, the way I've heard so many people saying and the way I've heard so many leaders in that meeting saying, si muache serikali ifanye utafiti. When these things come out that it's true Cyrus was killed, may the people who did that thing be brought to book. Lakini walking out of president's speech, that was uncouth and uncalled for. But what I've seen again in Western, there is a political showdown looming. Kuna mababe wa kisiasa wamejitokeza na wanataka kutikisa siasa ya Western. Edwin Sifuna pia ameongea na akajibu watu hapo Western. Osotsi ameongea, Osotsi pia akajibu wale watu wa ODM ambao wanadhania hajajipanga. So there was a lot in Jirongo's funeral. There was a lot. But hii walkout hii nayo imeniumiza roho.
My people, hakuna mazishi imetetemesha watu na kuweka kwa milango ya choo kama hii ya Jirongo. Lakini Sifuna jamani. The goat anakanyaga kukanyaga. Ati Watiriki kazi kwenu. Enyewe kila mtu anangoja results za Watiriki. Tusidanganyane. Watiriki, you are the only people who will save Kenyans from all this mess that is all around. This time we are waiting for you, Tiriki. Venye mmesifiwa hivi, msijaribu kutufail jamani. Juu hawa watu wametuzoea, innocent Kenyans, you are shedding their blood, even the prominent people. Anyway, tochi ifanye kazi. Niliona Boni Khalwale alifika nayo jana. Hope itamulika kila kona because tunafaa kusafisha.
So guys, I am here watching wanaita the spectacular grand reception of the mighty prophet Dr. David Owuor. And I'm just thinking to myself, like, watu ni wengi. Watu ni wengi. Gosh, wanakaa kama venye tulitokea maandamano. Watu ni, oh my, y'all can't even fathom. Like, camera ikigeuzwa, you can't even see the last person. You can't see like watu wanaishia wapi. Na ni kwa lami. Wayuko hata kwa stadium, kwa lami. And I'm just here thinking, as the politician I've just become, I'm here telling myself, siambie tu hawa watu wasichague must go. I'm just here saying, siawambie tu, like, God amesema must go is not the guy, because that guy ataenda uma, watu ni wengi. Watu ni wengi. Na ukimagine that this is Nakuru alone. You've not even Imagine watu wa nje hawajaanza kuingia.
Na watu hawajaanza kufika kutoka nje.
This is Nakuru alone. Hatuja imagine Kisumu. Uja imagine Nairobi. Bro, kai Mungu tu tumia prophet. Juu akiacha tuambia this is not the guy. Ah, it's over for him. It is over. It is yo. This is a whole movement.
Cheki 6 hours ago.
It's a movement, guy.
Cheki 3.k views 6 hours ago.
Anyway, one time drain the swamp. Kindly follow me on Instagram and Facebook. Follow my backup account also. Follow the Roundtable on all social media platforms. We have just premiered our first episode today, so kimbia uko YouTube, uiangalie, subscribe, like, and we... So guys, I am here watching Jirongo's burial ya nani wa Madimples ndio anaongea. Na sasa akakosea kwa speech yake akasema ati as the Luhya community they have kina Weta kwa serikali na au ni watu wenye wanawarepresent, they have leaders. Nataka msikie the crowd, the audience venye imerespond. Haya, haya.
Let us first of all respect our leaders ambao wako mbele yetu. As a community tuko na Musalia Mudavadi ako mbele yetu, tuko na Wetangula. Hao ni viongozi wetu, tuwapatie heshima yao. Hao ni viongozi wetu, kwa sababu heshima.
Mpaka anaanza kukuwa motivational speaker. Heshima, heshima si utumwa. Wahenga watashangaa. Hao wahenga walikutuma watashangaa. Na muende home nyinyi. Hey, rais mstaafu. Angalia jirani mwambie rais mstaafu. So guys, I'm still on Jirongo's burial, yeah? And it's Uhuru's turn to speak. And tell me why, again, the audience is excited. The audience is excited. What do you mean? Sasa akimalizia speech yake akasema, kama mnavyojua mimi ni mstaafu. Na kusema mstaafu haimaanishi uniweke kidole kwa macho. Ukiniingiza kidole kwa macho, hata mimi nitakuingiza. Guess nani anaingiza kidole kwa macho? Guess. Wewe guess. You got it. You're a sharp student. You're sharp. We, mnaambia hii mazishi ya Jirongo, mlikuwa mnasema ya baba, hii iko na drama. Drama. Boni Khalwale. Ah! What is out touch? I concur. I agree. Anyway, one time drain that swamp.
Breaking news. Atwoli amesema alipea Cyrus Jirongo 100 million bila masharti yeyote. Atwoli mwenye tunajua. Atwoli mwenye tunajua apatie mtu 100 million. Na venye wafanyakazi wanagoma kila siku. Ha? Ati nilimpatia 100,000 million. Atwoli ape mtu. Alikuwa anataka kupigiwa makofi lakini makofi yake haikukuwa huko kwa Cyrus. Alitaka tu yani akisema ati 100 million ati watu watasherehekea. Hakuna. Atwoli ilikuwa ni propaganda hiyo. Anajua Cyrus amekufa, hawezi amuka na aseme uongo. Lakini watu tunajua ni uongo. Atwoli hawezi pea mtu 100 million. Hawezi. Jirongo ndiye angepea mtu 100 million. So badala aseme Jirongo alinipea 100 million, anasema mimi nilipea Cyrus Jirongo 100 million. Mchezo ya town, mpaka kwa mazishi analeta mchezo ya town. Atwoli. Hai. Wazee wadanganyi bwana. Hii yako hapana. Breaking news. Sasa Edwin Sifuna ameomba msamaha kwa niaba ya ODM yote. Ameomba msamaha kwa Uhuru Kenyatta. Wale watu ambao wanamtusi, akina Junet Mohamed, akina Gladys Wanga, akina Mbadi, Opiyo Wandayi, wenye wanatusi Uhuru, ameomba msamaha kwa niaba ya hao na akawaita washenzi. Hao washenzi hawajui kitu wanasema, so mimi naomba msamaha, ameomba msamaha. Na akaambia Mudavadi na Wetangula, nyinyi kama mnasema mnataka kiti ya president 2032 na mnataka support ya Western, eh? Lazima mtuunge mkono sisi wenye tunataka hii kiti 2027, alafu 2032 ikifika sisi tutawaunga mkono. Na ni ukweli, Western Waluhya ni namba 2 yenye inafaa ukuwe na usemi mkubwa sana Kenya. Hii Kenya Waluhya ni namba 2. Sasa namba 2, alafu tunasema tunataka kiti 2032. Wakamba wako namba sijui 4, 5 huko kwa population, lakini hao wanataka hiyo kiti, lakini wale wako namba 2 wanasema wangoje 2032. So Sifuna ameambia Mudavadi na Wetangula, kama nyinyi mnataka 2032 mtupatie support, na akawapruvia, akauliza wananchi wale wenye wanasema 2027 sisi tupate kiti wako wapi? Watu wote wakaamuka juu, wakaamka wakasema sisi tunataka 2027, maneno ya 2032 hatutaki.
We've got some breaking news now. The brother of the late Cyrus Jirongo, that is George Khaniri, has said that he can authoritatively confirm that Cyrus Jirongo did not drive himself to Naivasha. Oh, and by the way, in that burial, George Khaniri also said this.
Mbona hata mmoja kwa hiyo basi hajajitokeza aseme nilikuwa kwa hiyo basi niliona hii ajali? I am yet to see a single person. I'm yet to see. Labda nyinyi mmeona, mimi sijasikia yoyote.
Concurrently, at the same time, allegedly, the Climax bus, which had killed Cyrus Jirongo, which is at a police station right now, had inadvertently went lights on on its fog light, and therefore deepening the whole conspiracy. Stay tuned.
Breaking news. Wakenya lazima tujiulize hii swali. Ile mkutano ya Cyrus Jirongo, Fred Gumo alikuwa pale, George Khaniri alikuwa pale, Moses Wetangula alikuwa pale. Huh? Hao ndio tunajua sana walikuwa pale. Lakini kwa hao watu watatu, George Khaniri ako side yake peke yake. Ako peke yake. Yeye ndiye anasema lazima Watiriki tufanye mambo yetu, lazima tujue ukweli. Eh? Cyrus Jirongo hakukufa kwa accident, lazima tujue ukweli. Lakini Fred Gumo anasema hatutaki mila za Kitiriki. Moses Wetangula alisema sisi venye nilikuwa ninajuana na Jirongo, hakuna mahali aliniambia anataka kuzikwa hata na kijiko. Mbona Fred Gumo na Moses Wetangula wanaongea kitu moja, alafu George Khaniri ambaye ni Mtiriki kama Cyrus Jirongo, yeye ako tofauti?
Unajua, all this time nilikuwa nadhani Watiriki wana joke na hiyo story ya torch manzi. Imagine ukidhani wana joke, you can't imagine kitu ama jamaa alifanya usiku bana. Kuamkia leo asubuhi, Tiriki elders walibebananga wote wote manzi, wakaenda mpaka kwa Jirongo, wakaanza kuperform rituals walai. Nakwambia wale majamaa walichangamka vibaya sana. Zile vitu walifanya huko hivyo, walizunguka kwa boma wakifanya mambo yao manzi, walikuwa wanamulika torch bana all over walai. Wao wanasema hawaamini bana Jirongo alikufa accident. Juu according to them, wakati walienda confirm mwili, walipatanga Jirongo akufa external injuries, ni mguu peke yake ilivunjika, na DCI bado hawajasema kitu confirming ni nini exactly ilifanyika kwa Jirongo. So wameamua kuchukua sheria mkononi, and as you all know, Jirongo anazikwa leo na Watiriki wamekataa, wameinsist kabisa Jirongo azikwe bila kuwekewa torch. Wamesema torch lazima iwekwe na hizo mishale fulani za porcupine ziweke na hapo kando kwa kaburi, alafu uone kitu itafanyika. So to them wanasema after wamefanya hii rituals zao zote, after 7 days, if at all kulikuwa na mtu alikuwa included kwa kifo ya Jirongo, atajileta na atasimama mchana peupe na aseme ni yeye aliuanga Jirongo, then after hapo hivyo atadedi manzi. We, ogopa Watiriki bana. Unajua kuna watu wamekaa mahali wanadhani ni jokes walai. Watiriki ni mambo mbaya na mgoje mtaona. Niko sure kama kuna mtu alikuwa included kwa hii story, place yuko saizi ametense, but swali ni mko sure pia
William Ruto, you have failed. You have failed sana. Have you asked yourself how Uhuru Kenyatta went to Western Kenya in Jirongo's funeral? You didn't see Matiang'i there. You didn't see Gachagua there. You didn't see Stephen Kalonzo Musyoka there. Have you asked yourself how it happened? Then kuna waheshimiwa kadhaa kutoka Luhyaland, and there are very many who must have invited Uhuru Kenyatta to attend that function. Have you asked yourself when Uhuru Kenyatta was just when he arrived and walking in the dais, the way people started celebrating, kumshangilia Uhuru Kenyatta? I know this one didn't work well with you. I know you have seen the clip. It didn't work well with you. Now you understand why your strategy using your voice to insult Uhuru Kenyatta is coming on board. You are the first president who is facing the former president who is young, who has not actually, who is not tired, who is not old, but still with interest of the future of this country. So the impact of Uhuru Kenyatta is challenging you. Do you know Uhuru Kenyatta is more popular than you? If Uhuru anaweza shangiliwa venye nimeona Western Kenya, anashangiliwa, unafikiria yeye ndiye president. Wewe hukuattend kwa matanga ya Jirongo. Ile timu imekuwa pale kumreceive Uhuru Kenyatta, Is a powerful team. Nilikwambia Waluhya wameenda, wameondoka, hata wale wachache ulikuwa umebaki na wao. This thing is so decided, so decided. Luhyas will work with Matiang'i and the entire united opposition. I told you politics is a strategy. Nimekuachia hiyo ingine ufikirie, mbona Matiang'i hakuenda pale, mbona Gachagua hakuenda, mbona Kalonzo, lakini Uhuru Kenyatta peke yake akaenda pale na amebeba hizo blessings za watu wote wenye hawakufika pale. Ask yourself, nitakuletea next episode niweze kuelewa. Wakenya, hii kitu imeenda. Ni Ndruchi nasema mimi.